My brother, my sister, jamani, si umechoka kusema amen? Maana kila mtu mwenye anapita akihubiri injili amen. Mtu akipost pokea kitu fulani kwa mtandao unasema amen. Umeandika amen tangu hii mwaka ianze, last year umeandika amen. Na hata wewe usichukue tu jukumu tu ya kuamua tu maisha yako tu, yani ujiombee tu, yani unaamini tu ya kwamba ukipiga magoti ukiambia Mungu jambo fulani atakutendea. Hmm? Utaandika amen kwa mtandao uchoke. Utaandika amen kwa mtandao uchoke. Saa ingine jukumu, chukua tu jukumu yako tu, unaamua tu leo mimi nataka kufocus mambo yangu kwa Mungu. Leo nataka nimtafute Mungu mwenyewe. Leo ninaamini ya kwamba nikipiga magoti niambie Mungu kitu fulani atakifanya. Jamani, umeandika amen Facebook. Kila mtu akipita anahubiri injili amen. Mtu akipita hata anafanya jokes kwa mambo ya Mungu amen. Umeandika amen mpaka hii kidole hapa juu inasikianga tu uchungu saa ingine. Amua tu safari sasa. Kile jambo lenye unafanya we mwenyewe husisha Mungu. Ukienda kwa kazi tu yoyote, weka Mungu mstari wa mbele. Kile jambo lote ambalo unataka, weka mstari wa mbele. Usikumbukenge Mungu wakati ushamaliza, Mungu apokee mabaki. Nimekuja kukwambia umechoka kuandika amen kwenye mtandao. Ukiona huyu pastor, ukiona mgani, ukiona mtu ni amen, umeandika amen. Hey, pokea, unaandika amen. Sema nini, unaandika amen. Si uchukue jukumu ya wewe mwenyewe kuamua tu, hii amen nimeandika, lakini sioni changes yoyote, na uanze kufocus mambo yako kwa Mungu, uanze kutumikia Mungu. Hata wewe sasa upostiko yako pia watu waseme amen. Eh? Omukhono nikukhweyukha mwana wefu. Mkono itakuweyukha. Eh? Mkono itakuweyukha. Sikudanganyi. Haya, shauri yenu. Lakini ai, hata mimi niliandika wakati sikuwa nimejua Mungu. Niliandika amen. Hey, wa po. Alafu jambo lingine, kuna jambo lenye lina tupatia attack zile zingine zenye hatujui zinatoka wapi, za kutesa maisha yetu. Wanadamu tumeamini ya kwamba urogi, hii kitu ambayo ya kurogwa hii. Hata niliona kuna we have someone anahubiri injili mpaka hata kuona nampatia nafasi ya kuhubiri injili kanisani, anahubiri injili huko nje nje anahubiri, lakini unapata hata mtu akienda kumtembelea kwa nyumba yake, baada ya yeye kuenda anachukua anointing, ile anointing tunapatiwanga kanisani, anaenda kuspray nyumba yake. Yaani anaona ni kama huyu mtu mwenye mshirika mwenzake mwenye amekuja kumtembelea ama evangelist mwenzake ni labda ni kama amekuja kumroga. Na nakumbuka huyo ni mtu mwenye anajua kusoma Biblia, huyo ni mtu mwenye anajua kuhubiri Injili, huyo ni mtu mwenye anajua kuombea watu, lakini anajua kwamba venye mtu amekuja kumtembelea kwa nyumba yake amekuja na vitu mbaya, anachukua ile anointing anaenda kuspray kwa nyumba yake, na huyo mtu amekuja kwake ameomba akasema amen, lakini bado ya huyu mgeni wake kwenda, anachukua spray anaanza kuspray kwa nyumba. Anajua kuhubiri Injili, anajua kuombea watu, anajua kusoma Biblia, lakini bado ile anaamini ya kwamba mtu akikuja kwake amekuja na maroho za uchawi. Mtu akikuja kwake amekuja kumchunguza. My brother, my sister, wewe ambao unafanya hivyo na utasikiliza hii video, nimekuja kuelezea kwamba hata hiyo maombi unafanyangi kuhubiri wangu na ubiri, you are doing nothing. Kama umeamini vitu mbili haziwezi ambatana, Mungu na uchawi hakuna siku zitaipatana. Shetani na Mungu hakuna siku wataipendana, sababu shetani anataka mambo yenye inaenda opposite ya kukumaliza. Mungu anataka mambo yenye inakufaidi wewe, lakini wewe unapenda Mungu, unahubiri Injili katika ile harakati, bado wewe mtu anakuja kwako, hata mtoto wa jirani akikuja kwako, bado kutoka kwa nyumba yako unaanza kuspray nyumba, ama katoto kametumwa mtu ni hata ni mchungaji mwenzako mnakaanga naye, mnatumwa na kuhani wewe kwenda kuhubiri Injili, lakini amekuja kutembelea. Baada ya yeye kutoka, Unaanza kuspray nyumba, unasema watu na imagine wewe ni mchungaji, hata tunapatiwa nafasi ya kuhubiri Injili. Oh my God, wanadamu tutafanya namna gani? Situamini ya kwamba Yesu yuko, situamini ya kwamba wokovu ndio kila kitu, ndio the final say. Situamini ya kwamba Yesu anaweza. Amini ya kwamba urogi haiko. Amini ya kwamba hata mtu akifanyia chochote haiwezi kushika, sababu umezingirwa na so many angels za Mungu zimekuzingira, lakini hata mtu anatoka kwako unaanza kuspray nyumba kametumwa, aka ndio kaagent ka shetani. Utakuja kuumia dakika ya mwisho, utakuja kuumia dakika ya mwisho, utakuja kuumia dakika ya mwisho, utakuja kuumia dakika ya mwisho. Wakati hizo anointing zitakuwa sasa haziko, utaamini nini? Amini Mungu. Ah. Hata mapasta wakihubiri Injili wanakupatia hizo faith wote, wanakupatia anointing, wanakuambianga presence za Mungu ziko hapo, lakini si Mungu mwenyewe. Wewe kuhani, wewe ni not kuhani, wewe pastor, wewe mwenye umeanza kuhubiri Injili lakini unaamini mambo ya uchawi, shauri yako. Leo ambia Mungu, nimekataa, nimekataa mambo ya kuamini mambo ya uchawi, nimekataa kuamini kwamba marafiki zangu wananiroga, nimekataa mambo yasiyo yako kinyume na mapenzi yako. Sema nimekataa, my brother, my sister. Tutafanya namna gani kama si wewe mwenye utaamua? Hakuna siku yenye Mungu atakuamini, wewe ndio utaamua. Mungu naye akuunge mkono. Mungu anangojea key yako ufungue, akutangulie sasa. Mungu anakuja tu ufungue pip. Ukishafungua hata kama ni gari hapo mbele, ako mbele yako tu na kiti yake na steering yake, wewe uko nyuma na yako. Ukifungua tu ako sawa. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki. Alafu kuna kajina kamekuja tupokea pesa. Mtu atashout amen mpaka kwa flyover mpaka kwa majirani huko. Kuna kajambo kamekuja tupokea pesa, pokea ndoa, pokea sijui nini. Utasema amen. Chukua jukumu yako, jiamini tu. Mimi kama Musa ninapopiga magoti, Mungu atasikiliza kenye nitaomba. Ninapokemea hizi ndoto mbaya ambazo zinanisumbua, Mungu atatenda. Ninapoamua kusoma Biblia, nitasoma kavasi na nielewe. Ninapohubiri Injili, najua kuna mwenye atanisikiliza. Lakini wewe umeandika amen kwenye mtandao, ukienda YouTube, ukienda TikTok, mtu akihubiri Injili umelike, umecomment, lakini si ujite kwa mkutano useme tu mimi mwenyewe naweza. Naweza nikiwa na nani? Naweza nikiwa na Mungu. Mungu peke yake. Usihusishe hata huyu rafiki yako ambaye anakulipianga rent. Usihusishe hata huyu tajiri wako ambaye anakulipanga mshahara. Amini ya kwamba Mungu peke yake. Kwa nyumba yako pale, piga magoti, ambia Yesu, mimi nimekuja. Kwani ule mtumishi mwenye ananiombeanga si ni mtu kama mimi? Na hiyo kibali ambacho umempatia, si unaweza hata mimi nipatia, hata mimi nisaidie wale wengine. Juu 2026, 2025, 2024, 2023, 2022, 2020, wakipost ka kitu hapo, amen, unaandika, una like, una share, una comment, lakini maisha yake imebaki tu pale pale. Hata watu wengine watu wa Illuminati, watu wanaomba miungu, wameandika, wewe umesha like, umesha sema amen. Maisha yako ilikuwa mzuri, lakini umekataa mwenyewe kuchukua jukumu ya kumtafuta huyu Yesu. Umeamua mwenyewe kuchukua jukumu ya kutafuta kanisa uende uombe. Umekataa mwenyewe kuchukua jukumu ya kujiombea. Umekataa mwenyewe kuchukua jukumu ya kutubu dhambi zako. Umekataa mwenyewe kuchukua jukumu ya kupiga tu magoti, uambie Mungu, hiki kitu ambacho kinanisumbua, najua sitakuwa nacho. Ninapomaliza kupiga magoti hii, najua Mungu, hiyo magonjwa itaondoka. Na nilimwambia siku ingine, unapoona kuna majaribu inakuja ndani ya maisha yako, saa ingine hiyo majaribu haikuangi yako, Hiyo majaribu inapokuja maisha yako, saa ingine hiyo majaribu haikuangi yako. Hiyo majaribu inakujaga kwako, usikie kama iko kwako, inakualert ya kwamba kuna mtu fulani anapitia changamoto kama hizo, inafaa umuombee. Na wewe sasa unaanza kung'ang'ana, Mungu, hii tumbo inaniuma, Mungu, kifua kinaniuma, Mungu, nasikia mkono, nitafanya namna gani? Piga magoti, ambia Mungu ya kwamba kuna mtu mahali fulani saa hii mkono yake inamuuma, kichwa kinamuuma. Ukinapokosa chakula, ambia mtu hii kukosa chakula kwa nyumba yangu si sehemu ya maisha yangu. Kuna mtu mahali Mungu analala njaa, Bwana mkumbuke. Chakula kitakuja kwako kama hujui kimetoka wapi. Yale magonjwa ambayo ilikuwa inakuuma, umechukua jukumu ya kuachana na magonjwa yako, unaombea ule mwingine, sababu hiyo magonjwa ambayo inakuja kwako inakualert. Kuna mahali penye unataka kufanya jambo fulani, mambo yamekuwa magumu, si sehemu yako. There's someone else somewhere is suffering about that issue. God wants you to pray for her. God wants you to pray for him. Lakini sasa wewe mwenyewe haujafunguka akili. Nimekuja kuhimiza kwamba anza kulearn kujifundisha kusoma Biblia, anza kulearn kujifundisha kufanya nini, kuomba, anza kulearn kujifundisha kujifanyia ka ibada tu. Unajiamini ya kwamba mimi mwenyewe kwa Yesu ninaweza, mimi mwenyewe kwa Yesu ninatosheka. Na pia ukubali unapotumikia Mungu usimpatie kile, usimpe mabaki. Unapomtumikia Mungu chukua kile the best ukafanyie Mungu kazi na Mungu atakukumbuka. Lakini sasa wewe mwenyewe, oh God, unajua, wacha niwaambie kitu moja. Wanadamu sisi tunawanga, tunateseka, tunatumika kwa kutojua. Lakini wewe mwenyewe uko na chance ya kupiga magoti uambie Baba uliye juu mbinguni, nimekuja kwako, nimekuja kwako. Jinsi ulivyosaidia Kalebu ukasaidia Joshua, mimi najua kwangu inawezekana. Lakini sisi hatujui. Niliwaambia saa ingine ninapoanza kuhubiri Injili nakumbuka kule Mungu amenitoa, nasikia tu machozi nataka kutoka. So sometimes I'm feeling so painful when I see some of the people that are suffering. Nikiona mtu anapita penye niko na amelewa, nikiona mtu anapita penye niko anapita changamoto zenye si zake, ninakumbuka yale maneno ambayo nilikuwa naongelewa nasingiziwa. Sometimes it's so painful. Si kutaka kwako, lakini nimekuja kukuelezea kwamba Yesu anaweza. Chukua tu jukumu lako tu, Mungu atakutetea. Asante sana. Na mimi sijaibadilisha majina, ni MK Aura, na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na sitakubali chochote kinitenganishe na Mungu wangu. Nikiona kakaroka naanza kuanza kunikujia, hai, sinaambia Baba uliye juu mbinguni, wewe ambaye uliniita, mbona unakubali haya haya? Kukataa kutumikia si sehemu ya maisha yangu, ninakataa. Oh my God. Yesu anatenda, Yesu anatenda na Yesu anaweza. Nyinyi hamjui, nyinyi hamjui. Oh God. Unajua saa ingine inakuanga uchungu, watoto wanateseka, hawajui nini mbaya. Saa ingine inakuanga ngumu, sometimes it's so painful. Tunateseka kwa kutojua, tumekosa kujiamini sisi wenyewe, tumekosa kutumikia Mungu kwa zile vitu.
Tumekosa kusubscribe, kujisubscribe. Tutafanya namna gani wanadamu? Usipojiita kwa mkutano useme ya kwamba kinawezekana. Usipojiita kwa mkutano useme ya kwamba Yesu anaweza. Usipojiita kwa mkutano useme hii hali ya magonjwa nimechoka, hii hali ya madeni nimechoka, hii hali ya umaskini nimechoka, hii hali ya kusengenywa nimechoka, hii hali ya kudharauliwa nimechoka. Oh God, unajua saa ingine inakuanga uchungu. Oh. Sometimes it is so painful to my heart, but wanga naachia tu Mungu, hata wewe achia Mungu, atakutetea. Yesu ni mweza vyote, habadiliki. Asante. May God bless you and kuwa na imani ya kwamba it can be done in the name of Jesus. Kuwa na imani ya kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Usikate tamaa. Don't give up, my brother, my sister.